Shalom, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ni jambo kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kunipa kibali tena niweze kufika wakati huyu ningali hai. Mimi na wewe mtoto wa Mungu mahali ulipo, hatujatumia ujanja wowote, lakini mimi ninaamini kama ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu, yeye ambaye amefanya tuione siku ya leo, tuifikie saa hii. Tunajua wengi wameishabadilisha majina yao ya kichwa marehemu, lakini si tumepewa wakati huyu, basi tuseme asante. Sio kwamba tuliwazidi marehemu au marehemu waliokisha kuwa marehemu, lakini yote anatendeka kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Basi na kabla kuendelea kipindi hiki, tumkaribishe Roho Mtakatifu katawale, aongoze, atuwezeshe, atutie nguvu na tujitafakari ili tupate kibali cha kumsogelea Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Tujiandae tuombe. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninakuja mbele zako mimi pamoja na msikilizaji wangu kutoka katika pande ine za dunia. Ninasema asante kwa neema ambaye umeniwezesha kunipa niione siku ya leo. Asante kwa ajili ya msikilizaji wangu. Mimi na yeye sio kwamba tulikuwa bora kuwazidi wengine ambao wamebadilisha majina yao na muda huu tunawaita marehemu, lakini yote ni mapenzi yako Baba. Basi kubali tukurudishie shukurani, na tunakuja mbele zako tukutukuze, tukusifu na tukuhimidi kwa mapenzi yako na kwa neema yako, kwa yale yote unayotutendea. Basi Baba, huyu ni wakati wako, ni muda wako. Tunajinyenyekesha chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo. E Bwana Yesu, ninanyamaza kimya, ninaanguka chini kifudifudi ya msalaba wako, msalaba wa utakaso. Ninaomba unioshe na unitakase, nikanyange, nifyanyange, nioshe, nifue moyo wangu. Moyo wangu uko wazi mbele yako, siwezi hajificha, siwezi, unanitambua tangu sijazaliwa, mimi pamoja na msikilizaji wangu. Lakini ninaomba kwa ubinafsi nifue moyo wangu Bwana, ambapo siwezi kuwajibika kama vile ulivyotaka niwajibike, au ni katika kazi yako, katika huduma yako. Basi naomba unihurumie, unitakase, unifinyange mahala ambapo Baba tumekanyaga ardhi ambayo imechafuka, imekuwa Sodoma na Gomora. Nitakase, nisafishe, nipate kibali cha usogelea kiti chako cha enzi. Fua moyo wangu kama mfuaji anavyofua nguo kufika kakuwa nyeupe. Naomba Yesu, sina kingine cha utamani, natamani damu yako, matone ya damu yake ende kunidondokea, niende kuniosha mahala ambapo nimetazama yaliyo machafu yaliyo katika ulimwenguni huu tunaopitia. Bwana nisafishe, nami nitakuwa safi, nami nitasogelea utukufu wako kwa ajili ya kuinua mahitaji ya watoto wako. Asante Bwana Yesu, endelea kuniosha na kunitakasa. Damu yako, nina imani na damu yako Bwana. Basi nikubalieni walete watoto wako wa kiume na kike kutoka katika taifa ine, kutoka katika pande nne za dunia Baba, waliojinyenyekesha katika muda na saa hii, na wenye uwaoshe, watakase, wasafishe. Achilia matone ya damu yako Bwana Yesu. Wamejiweka wazi, hawakujificha mbele yako, na uwaoshe na watakase. Wanasogelea kisima cha utakaso ambacho ni kisima kinadondoka masaa 24. Damu yako Yesu natosha. Endelea kukanyaga na kufinyanga, waoshe na uwasafishe, ili maombi yao asikuwe kelele, lakini aweze kupata kibali mbele ya utukufu wako. Asante Bwana Yesu, ninaamini kwamba muda na saa hii wale kila mmoja ajiweka sawa na kujinyenyekesha mbele yake, akiomba toba, akiomba umuoshe na mkanyage, umemuosha na kumsafisha.
E Baba Mtakatifu, naomba unijaze Roho wako, Roho wa hekima, Roho wa maarifa, akale ndani yangu, aniwezesha katika kipindi cha neno lako. Naomba Bwana uniwezeshe yale ambayo umeyaweka ndani ya midomo yangu. Naomba nisiyaongeze, lakini niyatoe kama vile uliyokusudia niyatoe. Achilia Roho wako kuwe kiongozi na mtanda neema juu yangu. Achilia uwepo wako, wamalaika wako wazunguke maeneo haya. Fungua moyo wa msikilizaji wangu, ili neno la leo imutie nguvu, imwamshe tena, imwongezee imani tena, ili aweze ukaza mwendo katika changamoto ilikuwa nazo, aweze usimama tena na kuwatazama mbele, akijua kwamba tuna Mungu. Baba, ninaomba likale ndani yake, likazale matunda na tena matunda ya kudumu, ili siku moja tukutanie kwako mbinguni. Ninafunga utawala wote wa kuzimu, Ibilisi akasikia na wamalaika wake na utawala wake wote. Hana mamlaka juu ya neno la leo, hana mamlaka juu ya maombi ya leo. Muda na saa hii ninafunga utawala wote kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Asante Bwana Yesu, sifa, utukufu na heshima ni vyako. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amina. Shalome, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Kabla ya kuendelea tena, ninataka nichukue nafasi ya kuweza kuwashukuru wale ambaye wanajitoa imara kwa mara kuweza kuniombea. Mungu awabariki sana. Wanaozidi kutuombea, wanaombea watumishi wa Mungu, wanaombea kanisa ambaye iko katika safari ya kuelekea mbinguni. Mtoto wa Mungu, katika huduma hii hatuwezi bila maombi yako. Maombi yako ana thamani zaidi. Maombi yako anahitajika sana ili huduma hii ya maombi iweze kuendelea. Kama wewe inakufariji, kama wewe umekutana na Mungu kupitia huduma hii, basi kumbuka kwenda kuniombea. Niombee, naombee wale wote ambao tunaungana. Ombea watumishi wa Mungu ili tuendelee kujitoa. Wale wanaojitoa wanaacha kula, wanajitesa ili kuendelea kufunga, kuomba na kufunga ili huduma hii iweze kuendelea. Habari njema endelee kusambaa ulimwenguni wote. Yesu alisema kabla ya mambo yote kutimilika kufika, hao dalili za nyakati, ni lazima habari njema ihubiriwe kila kiumbe chote duniani nzima. Na ndio maana mtoto wa Mungu, endelea kuniombea na mimi ninakuombea. Yule anayetuombea nami nazidi kumwombea. Hakika kwamba usiku na mchana ninawakumbuka zaidi wale wanaozidi kuniombea. Nawe kama uko katika kikundi cha wale wanaoniombea, basi ujue kwamba na sisi tunakuombea na mimi ninakuombea. Na kama nilivyosema tena, ninaomba mtoto wa Mungu mahali popote ulipo, sijui unapotusikia ukikuwa katika nchi tofauti, omba tena Mungu aweze kukutana na watoto wake. Na tunahitaji kabisa, tunazidi kuhitaji simu kwa ajili ya mawasiliano na wale ambao ninaungana nao kwa ajili ya kuombea mahitaji ya watu, kwa ajili ya kuombea kanisa. Basi wewe ambaye una uwezo au Roho Mtakatifu anaokuongoza kuweza kusaidia au kuona kwamba unaweza kununua simu moja, basi unaweza utuma kupitia email, kuniandikia message au kuwasiliana na mimi. Namba za simu zinakuwa kila wakati kwenye video, au unaweza kumpigia mtumishi wa Mungu au kumwandikia message mtumishi wa Mungu Jesca Joseph kupitia namba hizi zifuatazo, kujumulisha 255 halafu 76 halafu 57 halafu 56 halafu 88 halafu 8, au upitie katika namba zangu kujumulisha 31 halafu 6 halafu 8 halafu halafu 77 halafu 88 halafu 6 halafu 9 halafu 4. Lakini namba hizi unaweza kuziona kama ukifungua video. Mwenyezi Mungu akubariki kulingana kile usifanye bila kusikia moyoni, kama Roho wa Mungu anakusukuma, anakwambia tenda. Uweze kununulia mmoja. Tuungane katika maombi na hasa katika kipindi hiki cha Pentekoste kwa ajili ya kujengana ili na wenyewe wazidi kukua tena kiroho zaidi. Naamini kwamba mtoto wa Mungu, na tunawaombea wale ambao wamejitoa, kuna ambao walijitahidi kuweza kununua simu mbili zikapatikana. Basi ni Mungu awabariki, awajazie, awaongezee baraka tena. Hamujakosea, mjue kwamba mumefanya kitu cha muhimu na Mungu ataongezea tena mahala ambapo mumetoa. Na simu hizo zinafanya kazi kwa ajili ya kuendelea kuwa na mawasiliano. Tuombe pamoja, kujadiliana, kutuma mahitaji haraka haraka ili mahitaji aweze kufikia. Tunapopokea mahitaji tunakabizana ili tuweze kujipanga sawa sawa mbele za Mwenyezi Mungu, kuombea mahitaji ya watu na kuendelea kuombeania. Na basi na tangazo nyingine kabla ya kuendelea katika siku ya leo ni inahusu kuhusu mafungo na maandalizi ya Pentekoste. Naamini kwamba katika kundi ya Karismatiki ya Mataifa tuliandaa novena ambayo itakapoanza katika tarehe 15 mwezi huu wa 5 hadi tarehe 22. Basi mtoto wa Mungu, kulingana mahali popote, tunaukaribisha na wewe ungane nasi katika mfungo wa maombi, kuomba na kufunga kwa ajili ya kuandaa ili ujazo tena wa Roho Mtakatifu. Ninaamini kwamba wewe utakapoungana nasi, wewe ambao kunajiandaa katika siku hizo 9, hazitaenda bure, hazitaenda bure. Mungu sio muongo, lakini tuamini kwamba na tutajazwa tena, tutajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu kama maandiko yasemavyo, na neno ambaye mtoto wa Mungu ambaye unataka kujiunga tena katika maombi, kuungana katika duniani nzima. Najua wengi wako wanaandaa kuhusu novena hiyo kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya kumpokea Roho wa Mungu. Na tujue maandiko yanasema kwamba na neno hilo takuwa kama msimamo, kwamba inayotoka katika Warumi sura ya 8 mstari wa 14 au Waroma sura ya 8 mstari wa 14 inasema waongozwe na Roho Mtakatifu, na ndiyo watoto wa Mungu, ndio watajua siri ya Mwenyezi Mungu, ndio watajua matakwa ya Mwenyezi Mungu. Basi hayo ndiyo matangazo machache niliyokuwa nayo. Mtoto wa Mungu, mahali ulipo popote, Mungu anakupenda, ubarikiwe sana. Na neno la leo tena itakuja utusaidia ili tujue wema wake Mwenyezi Mungu. Inakuja ututia nguvu. Neno la leo inakuja utuamsha tena. Na neno la leo inatoka katika kitabu cha Danieli, Danieli sura ya 3. Ninakuomba mtoto wa Mungu kasome kuanzia Danieli sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 18. Lakini mimi kwenda na kulingana na muda nitasoma kitabu hiki cha Danieli sura ya 3 mstari wa 10, kwanza mstari wa 13 hadi wa 18. Nami nasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Hapo mfalme Nebukadneza, huku akiwaka hasira, akaamuru Shadraki, Meshaki na Abednego waletwe mbele yake. Nao wakaletwa mbele yake ya mfalme. Mfalme Nebukadneza akawauliza, je, ni kweli kwamba wewe Shadraki, wewe Meshaki na wewe Abednego hamwitumikie miungu yangu wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi Mtakaposikia tena sauti barangumu, filimbi, kinumbi, zeze, santuri, sumara na sauti za ala nyingine za muziki, je, muko tayari kunama chini na kuiabudu sanamu niliyoitengeneza? Kama mukikataa, mutatupwa mara moja katika tanuro ya moto mukali. Je, ni Mungu gani anayeweza kuwaokoa mikononi mwangu? Shadraki, Meshaki na Abednego wakamjibu mfalme, Nebukadneza, sisi hatuhitaji kukujibu kuhusu jambo hilo. Ikiwa ndivyo Mungu wetu ambaye tunamtumikia aweza kutuokoa katika tanuri ya moto mkali, tena atatuokoa mikononi mwako, e mfalme. Lakini hata kama haitafanyika hivyo, ujue wazi, e mfalme, kwamba sisi hatutaitumikia miungu yako wala kuiabudu sanamu ya dhahabu uliyosimamisha. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili ya siku ya leo. Neno la Mungu inakuja kutusaidia, kututia nguvu kulingana na changamoto tunazozipitia. Mungu ni mwaminifu. Mungu anatoa ujumbe kwa wale ambao wanakuwa na wanahitaji ujumbe huu. Naamini ujumbe huu haukuja kwa bure, lakini kuna ambao utaenda kuwasaidia katika changamoto ambazo wako nazo katika kipindi hiki. Tumusifu Yesu Kristo. Hawa vijana Wayahudi ambaye waliitiwa kwenda utumika kwa mfalme wakikuwa watatu, na walienda huko Babiloni, lakini wakujua kwamba mahali walipokwenda walikwenda sehemu ambapo wanaabudu miungu. Miungu ndiyo imekuwa kuwa Mungu wao watu wa hapo Babiloni. Lakini watu wakuweza kujua kama Mungu alikuwa na mpango gani na hawa vijana watatu, Meshaki, Shadrake na Abednego. Jina la Yesu lipewe sifa. Yeye ambaye aliwateula na kuwapeleka mahali pale. Ni kweli mfalme aliweka amri. Ukienda kusoma kwanza ule mstari wa kwanza kama nilivyosema, aliweka amri kwamba hasikuwepo, na kama kuweka na amri hiyo iliwekwa waangalie, hasikuwepo mtu yoyote atakapotumikia Mungu mwingine ayo kuabudu mtu mwingine, lakini haabudiwe sanamu ambaye ameitengeneza ye mwenyewe kwa dhahabu. Jina la Yesu lipewe sifa. Lakini Shake na Shadrake walipokwenda mahali pale Mungu alipowapeleka, yeye alikuwa na mradi fulani aliyotaka kutimiza mahali pale katika nchi ile, ili aweze kuwakomboa, ili waweze kurudilia Mungu wa ukweli, waache kuabudu mizizi, waache kuabudu wayari, lakini wamrudilie Mwenyezi Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Sijui nawe uko katika hali gani? Mara nyingi nilisema na leo ninasema tena, inawezekana unanisikia wewe ni mwanafunzi na umeambiwa na mwalimu. Wengi wanawaambia waliojaa ule waliojaa tama, kama uweze kujitea ulale pamoja nami hautaweza kufaulu, nitaukomesha, nitakuonesha. Wengine wanawaambia kama ukubali ni sita, hautadhani kama utapata kazi, nitaufukuza kazini. Ndugu zangu, nyakati tunaziishi tuzitafakari. Lakini leo ninataka nikupe moyo.
Wewe ambao umekataa kulala na bosi wako, umekataa kulala na mwalimu, umekataa kumkosea Mwenyezi Mungu, umemtegemea Mwenyezi Mungu, na ukipe moyo na ukasimame imara. Tuangalie maneno yataenda kutusaidia. Tunachanga wengi wamewayumbayumbisha, wameogopesha, wamewatia hofu ili uende kwa waganga wa kienyeji. Wengi unaenda kwa waganga wa kienyeji ili uangalie kama utafanikiwa, ataweza kusaidia. Nilishasema na leo ninasema, ole kwa wale wanaomtegemea miungu midogo midogo, wanaotegemea binadamu na binadamu kufa. Lakini tuangalie leo Shake na Shadrake na Abednego wanaenda kusema nini? Au mfalme anawambia nini? Mfalme anaonekana kuwa Ibilisi. Mfalme Nebukadneza yiko katika upande wa Ibilisi. Na Shake na Shadrake na Abednego wanaonekana kuwa shujaa, kuwa kama watoto wa Mungu waliompokea Kristu kuwa Bwana na Mwokozi. Tumusifu Yesu Kristo. Kabla hujaingia katika changamoto, kabla hujajaribiwa, usiseme kama ulishamfahamu Mungu. Itajulikana wakati utakapopita katika changamoto. Mimi nimepita katika changamoto mbalimbali, lakini ndipo tajifunza kwamba Mungu wangu ninayomtumikia yupo, na ndipo tajua kwamba hakuchagua vibaya. Shake na Shadrake na Abednego, mfalme anaenda kuwaogopesha, anapewa na habari ya watu mbalimbali Wakaldayo walipomwendea mfalme wakamwambia, lakini na ndio maana akawaitisha. Walisikia kwamba Shake na Shadrake hawakuweza kuabudu sanamu hiyo aliyosimamisha mfalme. Hata wengine walikuwa wanaabudu, walikuwa wanaichezea, lakini alikatara. Shake na Shadrake na Abednego walikatara kuabudu sanamu iliyotengenezwa na mfalme Nebukadneza. Tumusifu Yesu Kristo. Wanamwendea wanamwambia kwamba hawa vijana ulioleta Wayahudi hawayaabudu, na mfalme anawaka na hasira. Tunasikia maandiko yanasema kwamba hapa mfalme Nebukadneza hukakiwa na hasira, akaamuru Shake na Shadrake na Abednego waletwe mbele yake. Anawitisha. Ibilisi kazi yake ni kuogopesha na kutia hofu. Anawaleta, wanaenda kwake, walimutii wakaenda. Naye mfalme Nebukadneza akawauliza, je, kweli hakuweza kuiabudu au muko tayari? Hakuweza kuabudu sanamu yangu niliyotengeneza katika dhahabu? Hamkuweza kuiabudu, hamkuweza kuiheshimu. Na akawauliza, Ibilisi anakuwa na maswali ya kuuliza, je, muko tayari tena kuyunamia na kuiabudu sanamu hiyo? Mutakaposikia firimbi, vinumbi, zeze na vitu vingi sana vya kutoa miziki, firimbi, kinumbi, zeze, sanuru, zumari na mambo mengine ya miziki. Je, muko tayari kuyunamia na kuiabudu? Kama vile unaambiwa, uko tayari kuweza kulala pamoja na mimi? Unaambiwa na mwalimu anayekufundisha, anakuambia kama uko tayari nitakuonesha, hautaweza ufaulu. Unasimama namna gani? Kazini anakuambia nitakufukuza, wanakutishia. Kiongozi anakuambia kama ukubali kunipenda, anakulazimisha. Hiyo ni maneno ya Ibilisi. We unasimama namna gani? Leo jifunze msimamo, ujue Mungu tunaomwabudu, Mungu tunaomwamini ni yeye aliye, ni yule Mungu yule aliyojisema kwa jina kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 14.
Ni yule aliye, ni mimi niliye, ni mimi ndiyo mimi niliye, ni Mungu aliyo, ni Mungu wenye nguvu, Mungu wenye mamlaka, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Unapotishiwa unasimama namna gani, mtoto wa Mungu? Unapotishiwa, wengi wanatishiwa, wengi wanaona ni lazima, nimeambiwa hivyo niende kwa waganga wa kienyeji. Wengi wanakimbilia waganga wa kienyeji. Umeambiwa, umetishiwa na mchawi, anakuambia nitaukomesha, nitakuonesha kama mimi hauwezi kunipandia. Lakini unasimama namna gani? Unajibu namna gani? Tunaenda kusikiliza walijibu namna gani Shadraka na Shadraka na Abednego mbele ya mfalme. Mfalme anawaambia kwamba haijalisha, sio hivyo tu, kama mmekikatala kuyaabudu na kuisujudu sanamu yangu, yeye kwa sababu anaonesha kama vile Ibilisi alivyomwambia Yesu, kama ukiniabudu nitakupa ule ufalme wote, ninaupa ambao ninataka. Na utasema nini? Anawaambia Shadraka na Shadraka, mukikatara nami mtatupwa moja kwa moja motoni mukali, ndani ya tanuri ya moto mukali. Anawatishia, anaogopesha, anaonesha kwamba ana mamlaka yote ya kuweza kuwaponda ponda, ana mamlaka yote ya kuweza kuwaharibu, kama vile nilivyosema, unavyoambiwa kwamba na utafukuzwa kazini, hautapata kazini, hautapata kazi tena, nitakuaibisha, hautafaulu tena, hautafaulu, nitaukwamisha kwa sababu umekataa kutimiza matakwa yangu ambayo nimekwambia. Hiyo ni sauti ya Ibilisi. Ni lazima tujue mbinu na njia Ibilisi anazozipitia, na tutashindwa ukishajua na kutambua mbinu zake. Yeye ni kutisha na kuogopesha na kutia hofu. Mfalme Nebukadneza anaonekana kwa Ibilisi, anasema kwamba wakikataa kuiabudu, wakikataa kuiunamia na kuisujudia sanamu hiyo aliyotengeneza, aliyosimamisha na kuichezea na kuisifu, watatupwa ndani ya tanuru ya moto. Ndivyo anawatishia na nawaambia kwamba niangalie ni nani, ni nani, ni Mungu gani? Anasema kwamba, akaenda kusema niangalie kama muyabudu, niangalie mtatupwa motoni mukali. Je, ni Mungu gani anayoweza kuwaokoa mikononi mwangu? Na ndio wengi wanavyopitia kwa maibilisi, wanakuambia niangalie, ni nani ataweza kusaidia tena? Mtu anakuambia usipolala na mimi, anakuambia kwamba sitakulipia kodi tena, sina kulipia kodi, sitakulipia mtoto wako. Niangalie uhangaike, uteseke, lakini simama tuangalie. Unaitwa ufanye uzinzi, ufanye usharati, uende kujiuza, uende kuiba. Unasikia sauti inakwambia hivyo, usipoiba utasahaulika, hautarudia kula vizuri, hautarudia kupata fedha. Lakini unaijibu nini sauti hiyo ya umuovu Ibilisi? Tumusifu Yesu Kristo. Basi mtoto wa Mungu, twende kuangalia. Yeye anawaambia kwamba tuangalie Mungu atakapokuwezesha, atakapowatoa ndani ya moto. Kama unavyoambiwa niangalie ni nani atakupa kazi tena. Nina uwezo wa kufukuza, nina uwezo wa kuondoa, kwa sababu anatumia mamlaka ya ulimwenguni. Lakini anasahau kusema kwamba kuna Mungu wenye nguvu, kuna Mungu aliyo juu ya miumba yote, kuna Mungu aliyoketi katika kiti cha enzi, kuna Mungu anayotutetea. Hatutetewe na binadamu, lakini kuna Mungu. Yeye mawazo ya binadamu siyo mawazo yake, na mipangilio ya binadamu siyo mipangilio yake Mungu wetu, Mungu wenye nguvu. Haijalishi kunaambiwa kwamba unafukuzwa kazini kwa sababu umekataa kutoa rushwa.
Kwa sababu umekataa kulala pamoja na bosi wako. Amekuambia kwamba hautafaulu kwa sababu umekataa. Umeambiwa utalipiwa kodi ya nyumba tena kwa sababu umekataa kutenda uzinzi, naye umekataa ufanya uzinzi, umekataa kuharibu hekalu yako ya Roho Mtakatifu. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini umemtegemea Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Yeye wanayemtegemea hawataaibika. Shata na Shadraka na Abednego waliomtegemea na walimujibu, hatujui tukujibu nini. Shadraka, Meshaki na Abednego wakamjibu mfalme, ee Nebukadneza, sisi hatuhitaji kukujibu, hatuhitaji kukujibu. Waliona kama ni purusu mambo ambayo ameongelea, maneno aliyosema waliona kama ni upumbavu, maneno ya kusema kwamba waende kuabudu miungu, waende kuabudu sanamu yake. Waliona kwamba hapo kwanza alikuwa huhitajika kujibiwa, hauhitaji kupewa jibu, kwa sababu unayoyazungumza hauyajui, hauyajui na hujui ni nani ametuleta mahali hapa. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio wakamwambia, ikiwa ndivyo Mungu wetu ambaye tunamtumikia aweza kutuokoa katika tanuru ya moto. Haleluya, haleluya. Ikiwa Mungu ambaye unamwamini, ikiwa Mungu unamtegemea, hataweza kukusaidia, hataweza kukusaidia, na utavuka na utafaulu. Na yule aliyosema kwamba utafaulu, akiona yule aliyosema lakini hautapewa kazi, umekataa kutoa rushwa, umekataa kulala naye, hutapewa, hutapewa. Mungu, Shadraka, Meshaki na Abednego wanamtegemea Mwenyezi Mungu. Wewe unamtegemea nani? Unavyosikia sauti ya Ibilisi ikukutia hofu, unakimbilia kwa waganga wa kienyeji, unakimbilia wakusaidia wakupe mizizi, na ndipo utapata kazi, na ndipo utashinda yule muovu. Na wengi wanakuwa na magonjwa tena, magonjwa ya hospitali, kwa sababu walishazoea kwenda kwa waganga wa kienyeji, na wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanawepea wale, hali ikakuwa mbaya ya ule mtu, na akapoteza maisha yake, na singe yapoteza, Ibilisi akamuiba. Tumusifu Yesu Kristo. Sio kwamba watu wote wanafariki kwa kuwa wakati umekuwa umefika. Kuna ambao wanaibiwa kwa sababu amekataa kusikia. Mungu amewakabidhi uhuru wa kuweza kusikia. Unaambiwa, unaelekezwa, lakini unakataa, na umetegemea mizizi kama itakuokoa, na unaangamia. Ndugu zangu, tumtegemee Mwenyezi Mungu. Tukubali kumtegemea kama Shaka na Shadraka walivyomtegemea, hawakuaibika. Na waliendelea kusema kwamba tunajua Mungu anaweza kutuokoa katika na moto huo. Na wakasema, kuna neno amesema limenifurahisha tena lakini hata kama haitafanyika hivyo, ujue wewe mfalme kwamba sisi hatutatumikia miungu yako wala kuiabudu sanamu ya dhahabu uliyosimamisha. Haleluya, haleluya. Wanamwambia waziwazi, wewe unamjibu nini? Haijalisha, ni bora niache kufaulu, ni bora mwaka niache kufaulu kuliko kumkosea Mwenyezi Mungu, kuliko kujiunga na kahaba, kuliko kwenda usema kwamba ni bora nikose kazi yako. Na tukinyima kazi hiyo, kama nilivyomwambia, Mungu anaweza kutuokoa. Mungu atakupangia kazi sehemu nyingine. Kazi zote ni za Mwenyezi Mungu. Mungu, mambo yote yaliyo duniani na mbinguni na vilindini ni ya Mwenyezi Mungu.
Mungu ana uwezo wa kutenda jambo lolote unalotaka mbinguni, duniani na chini ya dunia. Tumusifu Yesu Kristo. Kwa nini unaogopa? Inua imani yako tena, ukasimame, ukamtegemee Mwenyezi Mungu katika changamoto, katika kuogopeshwa, ujue Mungu wetu yupo. Tuna Mungu mbinguni. Mungu wetu halali asinzie. Mungu wetu anatutetea. Mungu wetu anajua shida yako. Mungu anajua kama unahitaji kulipa kodi. Mungu anajua unahitaji usome. Mungu anajua kama unahitaji ulishe watoto. Mungu anajua unahitaji mtoto. Lakini unaenda kutegemea waganga wa kienyeji. Mungu anajua magonjwa yako. Unatumaini mizizi. Unaogopeshwa na kubali. Kama huyu Ibilisi Nebukadneza alipoonekana akiwaogopesha akawatia hofu, ninaangalia Mungu gani ataokoa. Inawezekana na umeambiwa tutaangalia ni nani atakusaidia, tutaangalia ni nani atakapokutoa katika hali hiyo, ni nani atakapokuinua tena, ni nani atakapoweza kukuponya. Umesimama namna gani? Lakini habari njema leo nimetumwa nikwambie, chukua mfano wa Shadraka na Shadraka na Abednego, umtegemee Mungu aliyo hai, yeye aliyowakomboa, yeye aliyowaepushwa na ndani ya moto, yeye aliyowatoa ndani ya moto. Yeye ndiyo Mungu, yeye ndiyo Mungu. Na ukitaka ukienda kusoma, ukisoma iko anaimba hapo Danieli, ukianza sura hiyo ya 28, sura hiyo ya hiyo sura, na usome sura ya 3 kuanzia mstari wa 28, uendelee na uone jinsi walivyomwimbia Mwenyezi Mungu. Na ukiendelea kusoma uangalie katika hiyo mstari wa 26, nyimbo zikimalizika, jinsi vijana walivyokuwa huru, Nebukadneza kufika kaamuru wawatoe ndani ya moto. Sijui unaelewa ni Mungu gani tunaomtumikia, ni Mungu gani tunaomtumaini. Walikataa kuabudu miungu, walikataa kutumikia miungu, walikataa kuabudu sanamu ya mfalme Nebukadneza. We unaabudu nini? Unakubali kutegemea binadamu mizizi? Unakubali kwenda unacheza miungu tumiungu tudogo tudogo? Unakubali kuweka mizizi ndani ya nyumba, kuweka mahirizi ndani ya nguo yako, ndani ya duka yako, ndani ya ofisi yako? Ilinde ofisi yako, hasikuwe mtu wa kukutoa. Ilinde duka yako ili ukusanye wateja. Ulinde maisha yako, ilinde afya yako, ili usiangamie ndani ya nyumba yako. Ole, ole, ole. Lakini ninawaambia wale wamemtegemea, mumemtegemea Mungu, endelea kusimama, endelea kusimama. Aliyotegemea Mwenyezi Mungu ni yule aliyojijengea nyumba katika kwenye alipoanza kuweka msingi, kwenye msingi, na msingi wetu ni Yesu Kristo, msingi wa wale waliomfuata Kristo, waliokubali kumfanya Bwana na Mwokozi wa maisha, waliomkaribisha, waliompa nafasi ya kwanza ndani ya maisha yao, ndani ya mambo yote, waliosema tawala Bwana akili yangu, tawala elimu yangu, tawala kazi yangu, tawala biashara vyangu, na Yesu atatawala. Heri wewe ambaye umemtanguzia Mwenyezi Mungu, umemshirikisha mambo yote. Lakini ole kwa wale ambao wameweka mizizi ndani ya maduka yao. Ole kwa wale walioweka mizizi ndani ya nyumba zao, awalinde. Na yule aliyowakabidhi mizizi na yeye anafariki. Kuna siku taenda kama mtumishi wa Mungu alivyosema, utakuta naye alishapewa kaburini. Kuna siku utakuta wako katika kilio. Yeye ni binadamu, lakini mtegemea Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, aliyotuma mwanake wa pekee, aliyojitambulisha kupitia mwanake wa pekee Yesu Kristo, aliyotupenda, alikubali kutoa uhai wake, aliinua mikono yake msalabani, akachomwa mkuki, damu ikatoka na maji, na inaponya.
Na akasema, ni mimi njia ya ukweli, ni mimi njia na ukweli ulayo mbinguni. Akasema msifadhaike, yeye ndiyo kinga ya watoto wake. Yeye anawalinda usiku na mchana. Yeye ndiye anakusimamia ndani ya biashara yako, ndiye anakusimamia ndani ya ndoa yako. Wengi wanakimbilia kwa waganga wa kienyeji. Ndoa yangu na matatizo, ndoa yangu na shida, mke wangu anisikilize, mume wangu anisikilize. Unaenda kwa mganga wa kienyeji, atakusaidia nini? Kuna utakutana yenyewe kuna vurugu kati ya mke wake na yeye na yeye. Hayo kuna shida ndani ya mke wake naye, au mume huyo na mke huo, na tena ni waganga wa kienyeji. Utakuta yale anayokufuata na mfuata na yeye, magonjwa yale anayokumbwa na wewe anakufuata na yeye, anamfuata na yeye. Kwa nini unamtegemea? Bora tegemea Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Ni bora nikufe lakini niko pamoja na Mungu wangu, na nikiondoka katika ulimwenguni huu, basi naingia katika utukufu wa milele, ninaanza maisha ya utukufu. Na ndiyo maana ninasema jenga imani yako kama huyu Shake na Shadraka na Abednego walioijenga kwa Mungu, waliosema sisi tunamwabudu Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, tunamwabudu Mungu wana wa Israeli, yeye habadilike. Wewe umetegemea nani? Umeweka maisha gani? Umetegemea kwa nani? Umejenga imani yako kwa nani? Kwa mganga wa kienyeji? Umetegemea kwamba kuweza kujitoa kwa mwalimu kwenda kulala naye na ndipo utasoma na kufaulu. Umeamini kwamba kwanza kwenda kutenda dhambi ili upate kazi na ndipo utapata kazi. Lakini tegemea Mwenyezi Mungu, yeye aliyo na kazi zote zilizo katika duniani zote, mambo yote ambayo ni yake, anaojua maisha yetu, anaojua njia zetu, anaojua kulala kwetu na kuamka kwetu, ni Mungu. Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Leo unakubali mtoto wa Mungu kuacha kutegemea mizizi, kuacha kutegemea binadamu. Unakubali kuangalia imani yako, unakubali kutegemea Mungu wa Abrahamu na Isaka aliyosema ni mimi niliye, ni mimi ndiyo, ni Mungu asiyobadilika, Mungu mwenye nguvu anayotenda. Tumusifu Yesu Kristo. Isinge kwa hivyo singe kushuhudia. Tunazidi kuona uwezo wake, utendaji wake. Haijalisha, usidanganywe kama mganga wa kienyeji atakupa kazi. Mganga wa kienyeji atakupa mke mwema. Mganga wa kienyeji atakuweza kulinda maisha yako. Asipolindwa na Mwenyezi Mungu. Leo amuru kumtegemea Mungu. Amuru kujua kwamba Mungu ndiye ana kazi. Mungu ndiye ana kazi. Mungu ndiye atakusaidia. Mungu ndiye atakusaidia, atakusimamia katika shuleni, atasimamia ndoa yako, atasimamia uzao wako, atasimamia miradi yako kama ukimkaribisha. Ninakwambia hayo kwa sababu kuna wengi waliobadilisha wakaamuru kumtegemea huyu Mungu. Wameona mafanikio, wameona huyu Mungu hafananishwi na sanamu hii ambayo inasimamishwa, hafananiwe na hii mizizi unayoitegemea. Lakini unaomba kitu kimoja, jitenge na uovu, acha utegemea mizizi, acha utegemea waganga wa kienyeji, wache kupitia katika njia mbili. Anaopitia njia mbili anakuwa kama kichaka. Usitegemee kupata chochote kutoka kwa Mungu. Tumelalika, tutakuwa na maombi, tutakuwa na mfungo wa kuomba na kumkaribisha Roho wa Mungu kwa siku 9 kuanzia tarehe 15 mwezi wa 5 hadi 22. Ungana nasi, ombea mahitaji yako, leta mahitaji yako, haijalisha, lakini ukimtegemea Mungu, ukisema hata isipotendeka kama vile ninavyotaka, lakini Mungu, wewe unabakia kuwa Mungu wangu, wewe unabakia kuwa Mungu, hata nisipopata mchumba, hata nisipoolewa, kama ukiruhusu, lakini unabakia kuwa Mungu. Wewe unabakia kuwa Mungu.
Hata nitapata kazi, wewe ninajua ni Mungu, wewe ninajua ni Mungu, hata kuwepo Mungu mwingine isipokuwa wewe. Wewe Mungu uliotoa mwanako wa pekee Yesu Kristo akanikomboa, akakukomboa. Haleluya, haleluya. Basi tunaenda kuomba mtoto wa Mungu. Tuombe Mungu atuwezeshe, akushindie. Umutegemee Mwenyezi Mungu katika changamoto, katika hali ya magonjwa, katika hali ya uchumi, katika hali yoyote. Unaitiwa katika siku ya leo kumutegemea Mwenyezi Mungu. Haijalishi uko katika matatizo, inawezekana uko gerezani, inawezekana umeambiwa, umepewa habari mbaya, umeambiwa unafukuzwa kazini, umepewa barua, lakini usiogope. Umefukuzwa kazini moja, lakini kuna kazi zingine. Mungu kazi zote ni zake. Mungu kazi zote ni zake. Mutegemee Mwenyezi Mungu, yeye ndiye atakupa mke mwema, ndiye atakuwezesha uweze kuoa, ndiye atakuwezesha kwa yale ambayo unahitaji, ndiye atawabadilisha maisha yako, atabadilisha ndoa yako, atabadilisha watoto wako, atabadilisha uchumi wako, atabadilisha mavuno yako, atabadilisha mifugo yako. Kama ukimupa nafasi ya kwanza, ukimkaribisha, ukikubali kujitenga na uovu, lakini ukimkaribisha. Leo ukatala shetani na ukwambia uibe na ndipo utapata maisha, lakini umwambie kulingana na neno la leo, hata nisipoiba ninajua Mungu wangu atanilisha. Ninajua Mungu wangu atanilisha, hata nisipokwenda kujiuza, hata nisipotumia maneno mauongo, lugha za uongo, Mungu atanilisha, Mungu atanisimamia. Nimemuona Mungu. Mungu atakuachilia kamwe. Haachilie mtoto wake akufe na njaa, anazidi kuwalisha. Ni nani aliyomtegemea Mwenyezi Mungu aliyekufa na njaa? Sijawahi kumuona na kumusikia, hajawahi kuwepo. Mungu anamwambia Yona, simama ule mkate na kunywe maji. Safari yako ni ndefu. Safari yako mtoto wa Mungu, safari yangu mtoto wa, safari yangu na safari yako mtoto wa Mungu ingali ndefu. Tukaze mwendo, tuelekee mbinguni, na siku moja tufurahie mbinguni. Endelea kujenga nyumba yako, endelea kununua mawe, endelea kununua mchanga, endelea kuweka jiwe kwa jiwe, ili siku moja nyumba ikamilike. Nitakapokijendea nyumbani au utakapoenda nyumbani, wewe ukute nyumba yake inakusubiria mbinguni, na kiti kipo tayari kimekusubiria kwa sababu umekitumikia. Tumusifu Yesu Kristo. Mimi ni msafiri na wewe ni msafiri, na ndio maana tusimame imara, tumukatale Ibilisi, tumwambie kweli tumetenga, hatutaki kufanya hata ya ujanja uliotuambia tutapata fedha kupitia njia hizi. Tumezikataa, tumezikataa, tumezikataa. Tunamtegemea Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, atatuwezesha. Amen. Na muda huyu mtoto wa Mungu tunaenda kuomba. Wewe ambaye umeamuru, unasema kwamba nimeamuru basi kukata mkataba wa Ibilisi, na umeamuru kumtegemea Mwenyezi Mungu, basi tunaenda kuomba. Sina kingine cha kujivunia, lakini ni damu ya Yesu. Sina cha kukupa mimi, sina fedha kama wengi wanavyozidi kutuma message au kuniandikia sema, mtumishi tusaidie, tunahitaji. Mimi nasema kwa siku kama kikuwa watu 200, 300, watu 20, 30, na mimi nitaweza. Lakini mara nyingi ninasema hata sina chochote cha ukabidhi kuweza kusaidia katika uchumi na changamoto uko nao katika muda na saa hii, lakini ninamwamini Mungu wangu. Ninaamini Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Yeye mimi nimeshindwa, lakini yeye hashindwi. Ana milango mingi ya kupitia, ana njia nyingi za kupitia, atakusaidia. Wengi wanarudia kusema kweli Mungu amesikia kilio changu, amesikia maombi yako, Basi hasema utukufu na heshima vimurudilie yeye. Tunaenda kuomba. Ndio maana ninasema itegemea damu ya Yesu katika hali yoyote uko nayo. Ukubali kuitegemea, umtegemee huyu Yesu, ukubali kumkaribisha ndani ya moyo wako, ukubali aweze kuwa ndani ya maisha yako, naye atatengeneza, ataufanya kiumbe kipya. Basi ninakuombea kwa wale ambao wanataka kuachana kabisa, waliokuwa wanategemea mizizi, lakini wamekubali, wamesikia Shake na Shadrake na Abednego, walikataa kutumikia miungu, walikataa kuabudu sanamu. Nawe umekataa kwenda kwa mganga wa kienyeji tena, umekataa kwenda utenda uzinzi tena, umekataa kwenda kujiunga na kahaba tena. Umeamuru kuondoa mizizi ndani ya duka yako, umeamuru kuondoa mizizi ndani ya nyumba yako. Naenda kuombea. Umeamuru kuacha kuiba, umeamuru kuacha kuitwa katika vikundi vya wizi. Naenda kuombea. Umeamuru kuacha uchawi, ushirikina, uongo. Ninaenda kuombea. Na tunaombea mahitaji yaliyotumwa, tunaombea walio wagonjwa, tunaombea hao ambao wako hoi. Basi inua mkono wako, wewe ulio unaumwa, wewe ambao uko hoi, weka kichwani kama kichwa kinakuumiza, weka kifuani kwa ajili wewe ambaye mwili wote unaumia, weka mahali pale unapoumia. Omba kwa ajili ya kansa yako. Usiangalie ni kansa namna gani, lakini ukijua ni Mungu gani tunamwita. Omba kwa ajili ya ukimwi wako, ukimtegemea Mwenyezi Mungu kuweza kutakasa damu yako. Omba kwa ajili ya figo lako, kwa ajili ya magonjwa ya kifafa yako, kwa ajili ya mapepo na kukusumbua ya ukulipisha kila wakati unalipuka unaanguka chini. Omba ondoke. Omba kwa ajili ya vidonda vya tumbo, kwa ajili ya utasa, kwa ajili ya magonjwa, kwa ajili ya ujauzito wako. Mara nyingi umepromosha mimba, umeharibu mimba, lakini mwambie Yesu, imekwisha. Leo nimekutegemea. Umeenda kwa waganga wa kienyeji umeshindwa, hakuna msaada umepata, lakini leo umeamuru kwenda kwa Yesu. Tunaenda kuomba, tunaenda kuomba. Nami ninaamini Yesu iko mahali hapa aweze kusaidia, iko mahali hapa aweze kukusaidia. Inua mkono wako juu ya ule aliye mgonjwa, inua juu ya ule mgonjwa, mwekee mkono kwa imani. Haijalishi iko kwenye koma, haijalishi hali iko mbaya, mimi ninajua kwamba ninaposema nina imani na damu ya Yesu. Amini, amini uwezo na utendaji wa damu ya Yesu. Nina ushuhuda, ninajua uwezo na utendaji wa damu hii ya Yesu. Hii damu si damu ya kawaida tunaoiita, lakini ni damu yenye nguvu. Haiponyi mwili tu, na inaponya roho. Haitakuponya mwili tu, lakini inakuponya na roho. Tunaenda kuomba.
Damu ya mwana kondoo wa Mungu, damu ya agano jipya
Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako.
inasafisha
Basi ninawaleta watoto wako wa kiume na kike ambao wameyasikia na kuyapokea, wamekubali kujitenga tena na ule mwovu shetani. Wameona kama Nebukadneza mfalme alionekana kwa Ibilisi, na watoto wako wameonekana kukutumaini wewe.
na walisafisha
Shaki na Shadraki na Abednego wamekutumaini na uliwakomboa. Walikataa kuabudu na kutumikia miungu. Mtoto wako amekubali kuachana na wizi, amekubali kuachana na uzinzi, amekubali kuacha kulala na mwalimu, au amekubali kuacha kuenda kujiuza, amekubali kutoa rushwa, au amekubali kuacha kulala na bosi wake kwa ajili apate kazi, lakini ametegemea wewe Mungu.
yako
Mungu, ninajua tangu zamani ni nani aliyekutegemea akaaibika. Baba, kwa wale ambao wamekutegemea na wanahitaji kuona mkono wako, Wanahitaji kuona msaada wako, wanahitaji kuona milango ikifunguka, wanahitaji kuona ukiwasaidia. Usinyamaze kimya. Shaki na Shadraka na Abednego hawakunyamaza kimya. Basi ondoa ule mwovu shetani kwa wale ambao wameamuru. Bwana, ninaamuru katika muda na saa hii, shetani ya rushwa, pepo ya kahaba, pepo ya uongo, ya wizi, pepo ya ushirikina, ende kuachilia kabisa na isipate makao ndani yao kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ritato tato rikatata tato rakatiko rikatata rikatata, toka kwa jina la Yesu. Achilia baba huyo, achilia mama huyo, achilia kijana huyo, achilia binti huyo. Amekubali, ameweka mkataba na Mwenyezi Mungu, amekubali, ameona uongo wako Ibilisi. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ninakuamuru toka kwa jina la Yesu, usiwazuru tena, usimzuru baba huyo. Amekubali kumwamini, amekubali kumkaribisha Yesu, amekubali kumfanya mfuasi, amekubali awe wa kwanza, Yesu awe wa kwanza maishani yake. Amekubali kuondoa mizizi ndani ya duka yake, amekubali kuondoa mashaka, amekubali kuondoa mizizi ndani ya nyumba yake, ndani ya miradi yake. Amekubali kukutegemea, amekubali kuyaondoa yale yote ameweka nyumbani. Bwana, ninaomba nami ninaharibu, ila siweze kumfuata tena. Ninayateketeza, ninayafadhilisha kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Na Ibilisi asiwazuru tena. Ibilisi ukasikie na wamalaika wako wote, hauna mamlaka na utawala wako wote, ninaufunga kwa ajili ya mtoto wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Rika santa la katoroko tirika tato tato tirika tato tato, ninavunja na kufunga, ninafunga milango ya kuzimu, ninafunga utawala wa Ibilisi, usiwazuru. Asante Bwana Yesu, asante kwa watoto wako, asante kwa watoto wako ambaye umewaweka huru. Ninaomba baraka juu yao, wakalize moyo mpya Bwana Yesu. Ninaomba fungua milango yao, fungua uchumi wao, fungua Bwana, ingilia ndoa zao, ingilia watoto wao, ingilia Bwana Yesu kazi. Bwana, we kazi zote ni zako. Bwana, wewe ndiyo mwenye elimu. Bwana, masomo yote ni yako, vilivyo duniani na mbinguni vyote ni vyako. Watoto wako wasilie, watoto wako wasiteseke. Bwana, waliokuomba kulingana na matakwa yako, Bwana ukawaachilie muda na sahihi. Alichokinyang'anya shetani kiachilie kabisa, alichokinyang'anya kitapike, arudishe mtoto wa Mungu. Amenyang'anya amani ndani ya ndoa yako, amenyang'anya amani, ameweka kelele, ameweka vurugu, lakini muda na saa hii inaenda kuachilia. Kuta zinaenda kuanguka, kuta zinaenda kuanguka. Ninakwenda kutangaza amani ndani ya ndoa yako, ndani ya chama lako, ndani ya familia yako, ndani ya ofisi yako, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Kuna ambao anahitaji Baba uchumba, kuna ambao Baba anahitaji uwasaidie katika uchumba wao, wanahitaji wasaidie katika uchumi wao, wanahitaji wasaidie katika biashara vyao, katika miradi yao, kampuni yao, katika masomo yao. Ingilia Bwana Yesu, ingilia Bwana Yesu. Miaka iliyoliwa na nzige inarudishiwa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Usinyamaze kimya Bwana. Ameamuru kuondoa mizizi ndani ya duka yake akikutegemea wewe. Aliamuru kuondoa mizizi ndani ya nyumba yake, ndani ya chumba chake akikutegemea wewe. Usinyamaze kimya, achilia baraka, achilia baraka, achilia baraka. Milango yake ikafunguke kutoka mbinguni, milango ya utukufu wako, milango ya baraka. Rasanto rakasanto, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Uchumi wako usimame tena, aliyoribiwa na ule mwovu shetani ukarudishwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tawala amani ndani ya ndoa hiyo, ndani ya watoto wake. Bwana, achilia amani, ninaachilia amani, ninaachilia amani, amani ya Yesu Kristo Nazareti, amani asiyotoa na ulimwenguni, amani ya Yesu Kristo Nazareti. Akatawala ndoa yako baba, mama, akatawala ndoa yako, akatawala ndoa yako, akatawala ndoa yako. Pepo kahaba, pepo ya kuharibu, toka kwa jina la Yesu. Achilia ndoa hiyo, achilia familia hiyo, achilia, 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 achilia kwa jina la Yesu, achilia. Tato tataraka tato Katato, toka kwa jina la Yesu. Achilia ndoa hiyo. Hiyo sio mlango wako, hiyo sio sehemu ya kuchezea, hiyo sio chumba chako. Achilia kabisa. Yesu alisema aliwaunganisha, ameunganisha. Ninatangaza amani hakatawala. Asante Bwana Yesu, asante damu ya Yesu. Ninaita damu ya Yesu kwa ajili ya wagonjwa, wale wagonjwa wa kansa, wagonjwa wa ukimwi, wagonjwa wa mafafa, wagonjwa wa coronavirus. Mafua naenda kufunguliwa. Weka fua, weka wewe ambao mafua amefunga, weka mkono wako juu ya mafua yako. Ita damu ya Yesu kapite ndani ya mafua, damu ya Yesu kapite ikafungue vilivyofungwa, inafunguka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Mifupa itaachilia, mishipa itaachilia, mara ambapo umelemewa, mara ambapo umelemewa, ninaita damu ya Yesu kukutane nawe. Yesu tembea, tembea Yesu, tukuone katika muda na saa hii. Tembea kwa damu yake iliyodondoka. Tembea ndani ya nyumba, nyumba baada ya nyingine ya watoto wako. Tembea hapo hospitalini, hospital baada ya hospital. Tembea Bwana Yesu watoto wako wanaolazwa. Tembea Bwana Yesu watoto wako wanaokaribia kuelekea operation, wanaokaribia kufanya operation. Bwana usinyamanze kimya, usinyamanze kimya. Tembea kwa ajili walio hoi, huyu ambaye apumue, huyu akinapumua katika mipira, huyu anakukabidhi magonjwa ya diabete, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya presha, magonjwa ya asthma, magonjwa ya estoma, magonjwa ya tumbo, anaachilia kwa jina la Yesu, anaachilia. Santa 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 rika santa rika santa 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 rika santa, anaachilia kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inapita, inapita. Achia damu ya Yesu ipite ndani ya mwili wako. Endelea kuita damu ya Yesu, mtoto wa Mungu mahali ulipo. Achilia, ijiachilie, ijiachilie, achilia damu ya Yesu ipite, itengeneze mifupa yako, itengeneze mishipa yako, itengeneze macho yako, itengeneze meno yako, itengeneze mikono wako, itengeneze mguu wako, iondoe kivimbe hicho. Ninakifuta kwa jina la Yesu. Aliyotamkwa, maneno aliyotamkwa na wachawi, ninayafuta kwa jina la Yesu. Ninayafuta titatorokotaka rikatakorokotaka, ninafuta utawala wa kuzimu. Damu ya Yesu inaendelea kutenda, damu ya Yesu inaendelea kuponya, damu ya Yesu inaendelea kufungua vifungo, damu ya Yesu inagusa, inatembea ndani ya tumbo lako, inagusa, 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 inagusa. Damu ya Yesu kinadondoka. Endelea kuita damu ya Yesu. Damu ya Yesu kinaponya, ikinaponya. Damu ya Yesu inafungua vilivyofungwa, inarudisha amani, inarudisha uchumi. Ni damu ya Yesu Kristo Nazareti. Mafua nafunguka, mafua nafunguka, mafua nafunguka, mafua nafunguka, mafua nafunguka, mafua nafunguka, mafua nafunguka. Masantara santoroko takarika tato rikatako. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, pokea uponyaji na wewe wenye tumbo, pokea utumaji, pokea uponyaji. Tumbo inaachilia, tumbo inaachilia, trestomi inaachilia, inaachilia, Mungu inaachilia, mifupa inaungana kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Damu ya Yesu inaendelea kutenda. Achilia damu ya Yesu endelee kutembea. Enda kumwambia Yesu, ninahitaji damu yako. Damu ya Yesu inaendelea kudondoka, inafuta, inafuta maumivu yako ndani ya rohoni mwako, inafuta kabisa. Wewe ambao umevimba mguu, wewe ambao umevimba mguu, muda na saa hii, ita damu ya Yesu, inafuta uvimbe wako, inafuta. Damu ya Yesu inafuta, inafuta, inafuta uvimbe wa mguu wako wa kulia, unafuta, inapatanto panto panto tirika tampo tampo rika tampo tampo, inafuta kwa jina la Yesu, inafuta mguu wako kwa salama. Simama mama, simama, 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 simama kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Damu ya Yesu inaenda kutenda makuu na maajabu. Achilia damu ya Yesu tembee, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Hakuweza kulala mama usiku kucha, ulisikia kichoma kinakuchoma usiku kucha, lakini ulilia, uliona, ulifanya kila aina, hakuwezekana. Lakini muda na saa hii damu ya Yesu inakuweka salama, damu ya Yesu inakutengeneza, damu ya Yesu inafuta kabisa, inafuta kabisa. Pokea kwa jina la Yesu. Risanta santa rika santa santa, pokea kwa jina la Yesu, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu.
Asante Mungu kwa wale ambao umewaponya. Asante kwa wale umewajibu. Asante kwa wale umewapa amani. Asante kwa wanaenda kuwapa kazi. Asante kwa wanaenda kuwapa wachumba. Asante kwa wale ambao kujifungua salama. Asante kwa wale ambao watapata ujauzito wakikuwa watasa. Asante Bwana Yesu. Asante Mungu wetu. Asante kwa wale unaunganisha mishipa yao, unaunganisha mifupa yao. Utukufu na heshima vikurudilie. Nami nimeomba na kuamini Baba, yale ambayo nimekuomba, yale nimesema na Yesu kusema, ukawajalie watoto wako, wajalie kulingana na mapenzi yako. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba na kuamini, amina. Shalom, mtoto wa Mungu mahali ulipo. Basi naamini kwamba Mungu aendelee kukujalia neema, na usisahau kwamba Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Lakini usisahau tuzidi kuombeana, endelea kuomba na umshuhudie Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo amekutendea. Usinyamaze kimya. Unaweza kuona ni kawaida, lakini sio kitu cha kawaida. Mshuhudie ili wengine waone fadhili za Mwenyezi Mungu, ili wamtumikie, ili wamrudilie. Mshuhudie mahali ulipo, onesha kazi zake, nasema aliyokutendea, ili kwa ajili ya kumuinua Mungu aliyo hai. Tunayolifanya lote, tunataka utukufu na heshima imrudilie Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Usisahau kwamba Mungu anakupenda, lakini na mimi nakupenda. Ninakutakia kila heri katika majukumu yako au kazi zako za kitume au kila kazi unaoifanya. Lakini usisahau kwamba Mungu anakupenda na mimi pia ninakupenda. Basi tutazidi siku ya kesho, Mwenyezi Mungu akipenda. Kwa heri, kwa heri mtoto wa Mungu.